Ndio maana unakuta wengi kabla ya kuokoka ulikuwa na tabia mbaya, ulikuwa na maneno mbaya. Baada ya kuokoka unaanza kuona kuna kitu kipya kinaanza kutokea ambacho hujawahi kuwa nacho. Uwe na uhakika kuna apostle mwingine ambaye Biblia anasema aliumbwa tangu kuumbwa misingi ya dunia hii, anaanza kuonekana. Ndio unaanza kuona, ala, kumbe huyu jamaa ni mhubiri, ala, kumbe huyu jamaa yupo hivi. Ngoja nikuonyesha andiko. Subiri, kuonyesha andiko. Angalia kitabu cha Matendo ya Mitume. Oh, asante Yesu. Angalia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9. Hizi topic ni ngumu hizi. Biblia inasema hivi. Nitaanza mstari wa anasema wa 9, nitaanza mstari wa kwanza taruka, anasema hivi. Lakini Sauli akizidi kutisha na kuanza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu. Akataka ampe barua ya kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri ikiwa anakaribia, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniuzi? Akasema, u nani wewe Bwana? Na akamwambia, mimi ndimi Yesu unayeniuzi. Okay, ninaruka hapo. Hapo nakuja hapa mstari wa 12. Kwanza mstari wa 10. Anasema basi palikuwa Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono, Anania. Akasema, mimi hapa Bwana. Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia itwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia anaomba. Na amemuona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. Lakini Anania akajibu akamwambia, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu. Hebu sema, nimesikia habari za mtu huyu. Mabaya mengi aliyoyatenda watakatifu wako Yerusalemu, hata hapa nayo amri kutoka kwa itokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wakuitiao jina lako. Lakini Bwana akamwambia, hebu sikiliza neno la Bwana, naomba unielewe. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu. Hebu sema nenda tu, maana huyu ni chombo kiteule kwangu. Sasa angalia, ngoja nimalizie. Maana huyu ni chombo, alichukua jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Haya, okay, ngoja nianze hapa. Sauli anaua watu. Asili gani inayoua watu? Adamu wa kwanza. Kwenye ulimwengu wa roho ametengenezwa Sauli ambaye yeye anawaza kuwa wanaosema kwa jina la nani? La Yesu. Je, hawa huyu aliyekuwa ametengenezwa alitokea upande upi? Jamani, alikuwa ametokea upande upi wa rohoni? Wa nuruni, wa mwilini, wa shetani, wa nuruni? Alitokea upande wa wapi? Alitokea upande wa wapi? Lakini huyo ambaye Mungu anasema ni chombo changu kiteule, chombo gani kiteule kinaua watu wanaoita jina la Bwana? Hello? Hivi kuna chombo kiteule ambacho kinaua watumishi wa Bwana? Ni chombo kiteule hicho? Anasema hiki ni chombo kiteule, tena nimemweka libebe jina langu. Maana yake shetani alinitangulia. Aliponitangulia akaweka alichoweka ndani yake, na alichoweka ndani yake kimekuwa kuliko cha kwangu. Sasa nimekuja kumchukua mtu wangu. Hii hapa ndipo palipo na siri ambayo hatujui. Kuna mtu unashangaa ukilala, yaani kuna okay, ngoja niulize, nani ambaye alikuwa mpagani ila kila kilala alikuwa anaomba? Yaani watu wewe hujui Mungu, yaani hujui chochote, ila ukilala ulikuwa unajikuta unaomba. Nani mwai kutokea? Kutokea kuna mtu wa mbinguni alikuwa anaomba. Even me. Haya mimi duniani huku nilikuwa rafu, nilikuwa rafu, nilikuwa rafu, nilikuwa rafu. Ila nisiote ndoto mbaya rohoni, nakemea balaa. Kuna mtu alikuwa siku zingine naota niko na ubiri, yani ninahubiri, yani nahubiri, lakini huku mwilini kuhubiri sijawahi. Kuna aliyekuwa ndani yangu wa Adamu wa kwanza, na ndiye aliye na nafasi huyu. Ngoja nikupeleke rohoni. Mungu nisaidie. Inakuwaje mtu anakuwa kahaba? Inakuwaje mtu anakuwa mlevi? Inakuwaje mtu anakuwa mchawi? Inakuwaje mtu anakuwa mwizi? Inakuwaje mtu anakuwa jambazi? Haya mambo hayatokei kwa bahati mbaya.
Haya mambo yamepangwa. Inakuwaje mtu anakuwa kahaba? Sikiliza. Mama anapozaa mtoto anasema nimezaa mtoto, asili mbili zinagawanyika. Shetani rohoni anakuwa na mamlaka na huyo mtoto. Siku moja ima nikasema unaotaga nini? Anasema naota mashetani. Wanasemaje? Wananiambia kwamba wewe ni mtoto wetu. Nasema he, unawaambiaje? Anasema mimi ni mtoto wa Mungu. Nikasema unayakemea. Unajua kwa nini mashetani leo wapo wanasoma sana watoto rohoni? Mtoto wako huyu upande ulio ndio ambao mtoto anakuwepo, lakini mtoto mwenyewe anapokuja duniani rohoni anakuwa upande wa shetani. Nini kinachomzuia? Imani yako. Sio kama naeleweka vizuri? Sio kama naeleweka vizuri? Ndio maana mtoto akianza kuwa na ufahamu, yaani mtoto anaishi kama tu Adam. Adam si alikuwa uchi, alikuwa haelewi chochote. Watoto anaweza kawa uchi asielewe chochote. Pale anapoanza kupata ufahamu, tayari rohoni shetani amepanda vitu vyake. Kwa akimkuza mtu wa rohoni yule mchawi, shetani anakachukua kakao katoto, anaanza kukatengeneza, anaanza kukatengeneza, anaweza kakatengeneza kaka kakahaba, anaweza kakatengeneza kakao kazinzi, anaweza kakatengeneza kakao, akakatengeneza vile anavyotaka. Akisha katengeneza, anaweza katengeneza kawa mwizi, anaweza kamtengeneza vyote. Akishamaliza kumtengeneza, akamtengeneza, baadaye sasa anaanza kutafuta connection kati ya yule wa rohoni na wa mwilini. Yaani yule wa rohoni aje. Yesu anaposema inatakiwa ubatize kwenye maji ni protocol. Yaani mtu anapobatizwa tayari anazitangazia mbingu kwamba mimi mbinguni ndo kwetu. Sasa hata huku mwilini kuna namna yule wa rohoni anataka unganike na huyu wa mwilini. Hiyo ndo vita kanisa. Unakuta huyu wa mwilini anajisikia kufanya kitu fulani, yaani anajisikia afanye kitu, yaani anakuta huyu wa mwilini anajisikia tamaa zini, yaani anajisikia aibe. Huyu wa mwilini unakuta yani ndani na msukumo. Msukumo huu unapotokea uwe na uhakika yule wa rohoni upande wa shetani anataka pate nafasi aunganike na mtu ili waingie kazi. Kama ni kuwa, waanze kuwa. Sinaeleweka ninachosema? Kwa kama yule wa rohoni ametengenezwa ni kahaba, kama yule wa rohoni ametengenezwa ni kahaba, lakini huku mwilini huyu hajafanya ukahaba na bahati nzuri akaokoka, yule wa rohoni amekosa mteja. Atafanya vita na wewe, atafanya vita na wewe, ahakikishe mpaka unafanya uzinzi. Ukifanya uzinzi anakuja. Akija yule wa rohoni, ndio maana unakutaka vitoto ni malaya mbwa. Unajiuliza mbona huyu mtoto amekuwa malaya hivi? Uwe na uhakika shetani. Ngoja nikuonyeshe maandiko. Angalia kitabu cha Yohana. Sawa kama naeleweka vizuri. Angalia kitabu cha Yohana. Kitabu cha Yohana sura ya 10. Sura ya 10. Mstari wa 7 na wa 8. Basi Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wezi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Hebu sema wote walionitangulia. Sema wote walionitangulia. Alikuwa anamaanisha wakina nani? Dhambi. Alikuwa anamaanisha akina nani? Mapepo. Alikuwa anamaanisha akina nani? Mashetani. Wote walionitangulia ni wezi na wanyang'anyi. Sasa ngoja nikwambie, huyu mtu wa rohoni huyu ana be connected na mtu wa mwilini 100%. Yaani kuanzia sura, kuanzia akili, kuanzia nini. Ndio maana unaweza ukawa mwilini hivi, hujai kunywa pombe, yaani unakuta kile unaota unakunywa pombe. Unaweza ukawa mtoto lakini unaishi kama yaani unajua vingi vya rohoni. Mimi nataka nikwambie, haya mambo hayasemwi, kanisa halijui. Ngoja ni eti fide. Siku gani ulimuona mtu ambaye mnafanana naye? Tuone, simama. Yukoje? Yukoje? Yupo kama wewe? Eh? Anavaa? Anavaa tu nini?
Nguo za kikahaba tu.
Anavaa tu nguo tufupi.
Huwa anakuwa mbele yako, anakuwa nyuma.
Yeye anakuwa mbele, mimi nafuata.
Unaona sasa issue. Ndio maana leo kama dunia tumeendelea tu kulaumiana. Hey, yule ni mzinzi. Hey, yule ni mzinzi, lakini hatujui kwamba kuna mtu rohoni anatengenezwa. Anatengenezwa upo naye. Hata kama kuna mtu mwingine walitengenezwa wa mbea, ndio maana umbea hakuachi. Yaani hata kama umesikia habari hazikuhusu lazima utarukia tu. Uwe na uhakika kuna mbea fulani mwenzako alitengenezwa yupo rohoni na ameunganika na wewe. Sasa kibaya kama huyu wa rohoni ameshashikamana na wewe, ila kama hajashikamana na wewe, hivyo ndio tunaita vita vya kiroho, yani kupambana na dhambi. Wewe unakuta mtoto umezaliwa, yule wa rohoni ana kiburi, alafu huku mwilini wewe unapambana na kiburi mpaka wewe mwenyewe unakichukia, lakini huwezi ukaacha. Yaani kichukia. Ngoja nikwambie siri. Hii unaamini kwamba mtu anaweza kaolewa mwilini na mwanaume mwingine alafu rohoni akaolewa na mwanaume mwingine? Mnaamini hiyo? Sasa ngoja niwaambie. Yaani mwanamke, yani kama mimi hapa si nimemoa mke wangu hapa. Shetani akiwa mwanamke anaweza nikamuoa tena mwanamke mwingine. Huyu akiwa mwanamke anaweza akaolewa tena na shetani. Unaona? Nini kinachofanya? Tutakuwa tunaishi mwilini, hatuna maelewano, na chanzo cha kuto kupata maelewano hakitokei mwilini, kinatokea kwa mke wangu wa kiroho au kwa mume wake wa nini? Anamwambia wewe huwezi ukadhulumu, huyu ni mke wangu. Ni mke wako wapi? Rohoni. Na ndio maana kuna unaweza ukawepo hapa ukajiona mtoto, lakini unakuta rohoni umezaa. Unakuta rohoni una watoto. Unaweza ukawepo hapa ni mwanaume, rohoni una vitoto, umezaa vitoto na mapepo viko vinafanana na wewe. Hizi siri tusipozivumbua, shetani anazidi kulisumbua kanisa. Ngoja nikwambie, ukiona unapambana na hali fulani, ukiona unapambana na hali fulani katika maisha yako, ya unapambana na hali fulani ya dhambi, uwe na uhakika kuna mtu wa rohoni upande wa giza anatafuta mpenyo. Anatafuta nini? Mpenyo. Mimi nikwambia nikasema hivi,